Wachawi wote katika ulimwengu huu. Saida,
Ndiyo mkuu.
nakupa fimbo ya mamlaka. Shirikiana na dadako Swamini mkamilishe kazi. Swamini, msifanye makosa.
Ndiyo mkuu. Dada, inabidi uende mashariki, mimi niende magharibi, ili niende kuwadhibiti wale wachawi wanaotaka kutumia nguvu za yule mtoto katika uchawi wao.
Sawa mdogo wangu, hakikisha unaifanya hiyo kazi haraka.
Tutakutana mahali hapo kwa ajili ya kupeleka taarifa kwa mkuu.
Sawa.
Anita, sogea karibu yangu.
We ni nani? Na umejuaje jina langu?
Haupaswi kujua mimi ni nani, lakini unachopaswa kujua ni kuhusu mtoto wa mdogo wako.
Mtoto mdogo wangu?
Nenda ukamwambia mdogo wako mtoto wake amefichwa kwenye nyumba ya marehemu babake mkwe.
Na wewe mambo umejuaje juaje? Kwani wewe ni nani?
Utanishukuru baadaye.
Wewe sasa mbona unanikasirikia? Kitu gani kibaya nimefanya?
Kwani hujui ambacho nimekasirikia? Au unajisahaulisha? Dada, au kuna kingine haujamaliza kufanya unataka kufanya?
Utaendelea kunini hivi mpaka lini? Sikiliza nikwambie. Kuna mtu nimekutana naye. Mtoto sio mtoto, yani mtu wa ajabu. Alichoniambia kwamba mwanao yuko kwenye nyumba baba mkwe wako.
Unasemaje?
Ndiyo.
Unajua kwenye nyumba ya babangu mkwe ndo nimetoka muda si mrefu.
Sasa kama umetoka huko, mwanao yuko huko huko.
Kakai, kuna kitu ametoka kunionyesha sasa hivi kwenye nyumba ya babao kule.
Ila tunachotakiwa kufanya, tumie busara kwa hili.
Nakuomba twende, twende basi dada yangu, nakuomba nipeleke.
Jambo hili tutumie busara. Si unajua kwamba yule bibi ni mchawi.
Dada, haijalishi kama mtoto wangu yuko huko. Ngoja niende nikamchukue, yule ni mwanangu dada, twende nipeleke. Nakuomba dada, twende.
Jamani, kulikoni? Mbona mna haraka hivyo? Kuna nini?
Shemeji. Dada, mwambie.
Mna nini?
Yaani muda sio mrefu nimekutana na mtoto wa ajabu. Yaani mtoto wa ajabu sio ajabu, yaani haeleweki. Alichoniambia ni kwamba mtoto yuko kwenye nyumba ya marehemu baba yako.
Shemeji. Kule Kwenye nyumba ya baba, si ndio tumetoka muda si mrefu?
Kwenye nyumba ya baba yangu mimi?
Ndio.
Mbona niliingia ndani pale hamna kitu?
Tumetoka huko huko. Ila sasa twende.
Sasa sikiliza. Mguu ulikuwa wako. Sawa? Nimekutana na kivuli cha ajabu. Kina sura ya mdogo wangu kabisa. Kinaniambia kaka njoo niokoe. Kaka njoo niokoe, niko kwenye choo. Nikamuuliza choo gani, kikayayuka. Kwa hiyo ikafichwa kwenye choo.
Ninakuomba twende. Kama umekutana na kivuli cha mme wangu, sawa, ila twende kwanza tukamchukue mtoto kwa sababu yule ni wa kumchukua tu. Tukishamchukua tutaendelea kumtafuta mme wangu. Na kuomba shemeji, twendeni jamani.
Shemeji, kule hamwezi kwenda. Niacheni niende mwenyewe kule, nyinyi rudini. Hilo swali niacheni mimi. Na nilishakwambia shemeji, acha papara. Haya mambo yatakiwa haraka. Rudi nyumbani.
Una uhakika mtoto atapatikana?
Naambia hivi, rudi nyumbani. Niacheni hiyo kazi. Naenda sasa hivi.
Shemeji, turudi nyumbani tena.
Nyinyi rudini, niacheni hiyo kazi. Si nyumba babangu mimi. Nitaingia kama nilivyoingia mwanzoni. Niacheni niende mwenyewe. Arudini. Sawa?
Wangu, nimechoka, naomba tupumzike kwanza.
Dada, tukipumzika hapa si tutapishana na Kakai?
Hapana, hamna njia nyingine, atapita hapa hapa. Hapana, hamna njia nyingine, atapita hapa hapa.
Sawa. Dada, dadangu, hivi unajua mimi ninajuta sana. Ninajuta sana kuolewa katika ile familia. Nimepata mama mkwe anipendi. Mama mkwe mchawi. Sijawahi kupata amani katika ndoa yangu.
Hakuna haja ya kulalamika. Kwanza mmefanya makosa ya kumwacha yule mtu aende mwenyewe katika ile nyumba.
Wewe ni nani?
Huyu ndio yule binti ambaye nimekuambia. Aliniambia kwamba mwanae yuko kwenye nyumba ya baba mkwe wako.
Sasa mtoto ameshahamishwa katika ile nyumba, amepelekwa kwenye msitu mweusi.